Tangu siku ya Jumanne Septemba 2, mji wa pili kwa ukubwa katika mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa DRC umekuwa uwanja wa uhusiano mpya mbaya kati ya jeshi la Kongo na makundi yenye silaha yanayodaiwa kuliunga mkono katika mapambano yake dhidi ya AFC au M23. Sababu ni kuwepo kwa afisa wa ngazi ya juu wa jeshi katika jiji hilo ambaye amekuwa akikosolewa vikali na wapiganaji wa Wazalendo. Mtazamaji, kumbuke kwamba hawa Wazalendo ni kikundi ambacho kinaisaidia serikali kupambana na vikundi vya waasi katika nchi ya Kongo. Sasa inaonyesha kwamba kuna mvutano mkali kati ya kikundi hicho cha Wazalendo pamoja na jeshi la DRC. Taarifa inasema kwamba wakati mapigano kati ya wanajeshi wa DRC, yani FARDC, na AFC ya M23 yakiendelea kurindima mashariki mwa nchi, huku mazungumzo ya amani yakionekana kukwama huko Uvira, mji wa pili kwa ukubwa katika mkoa wa Kivu Kusini, ambao umekuwa mji mkuu wa mkoa tangu vuguvugu la waasi liliteka mji wa Bukavu mwezi Februari mwaka jana. Uhusiano unazidi kuwa mbaya kati ya jeshi na wasaidizi wake wa ndani waitwao Wazalendo. Taarifa hii inasema kwamba tangu siku ya Jumanne Septemba 2 mwaka huu 2025, wasaidizi hao wa FARDC wamekuwa wakihamasisha raia kwa kuungwa mkono na wanaharakati wa mashariki au mashirika ya kiraia kususia kwenda kazini na kujihusisha na shughuli yeyote, hali ambayo imedhoofisha jiji kwa kupinga uwepo wa afisa wa ngazi ya juu wa jeshi la Kongo, Jenerali Olivier Gasita Mukunda, naibu kamanda wa kanda ya 33 ya kijeshi ya FARDC. Hayo yote yalianza mwanzoni mwa wiki hii kwa video iliyorekodiwa na John Makanaki, mmoja wa maafisa wa Wazalendo waliojitangaza majenerali, ambapo anadai kuwa yeye si tegemezi kwa jeshi la serikali na anafutilia mbali mchakato wa amani wa Doha na Washington ambao anaelezea kuwa ni biashara tu. Na ikumbuke mtazamaji kwamba hivi karibuni kumekuwa na mazungumzo kati ya serikali lakini na baadhi ya vikundi vya waasi, ambapo jenerali huyu sasa anatuhumu kwamba hiyo ni biashara tu wala si maridhiano. Taarifa inasema kwamba hakuna maelewano katika hatua hii. Ujumbe huo unaelekezwa moja kwa moja kwa Jenerali Gasita Mukunda, afisa kutoka jamii ya Banyamulenge ambaye anakabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa Wazalendo, ingawa baadhi wanamkosoa na viongozi wengine wa kijeshi kwa kushindwa kukomesha AFC au M23 kusonga mbele. Wengine hawasiti kumshambulia kuwa ni kutoka kabila la Banyamulenge. Tangu wakati huo, hasira hazijapungua, huku jeshi likionyesha uungwaji mkono kwa Jenerali Gasita Mukunda. Matokeo yake, shughuli zimezorota katika mji wa Uvira. Wazalendo wameweka vizuizi ambavyo vinatatiza shughuli mbalimbali mjini Uvira. Shule zimefungwa na mpaka na Burundi bado umefungwa. Ni wafanyabiashara wachache tu ambao bado wanavuka kwa miguu. Kama mkutano ulifanyika siku ya Ijumaa Septemba 5 katika kujaribu kutuliza hali, hakuna maelewano yanayoonekana kwa sasa na sintofahamu inaendelea, haswa kwa vile angalau makundi makuu sita ya Wazalendo yanashikilia, yanapinga na kupiga kambi ndani ya karibu na Uvira. Hii ni taarifa kutoka huko Congo DRC, ambapo inaelezwa kwamba shughuli zimezorota Uvira wakati mvutano mkubwa kati ya FARDC na Wazalendo ukiendelea. Na hii unayoiona mtazamaji ni picha ambayo tangu Jumanne Septemba 2 shughuli zimesitishwa kwa Uvira kutokana na mvutano kati ya FARDC na Wazalendo. Na picha hii imepigwa na MONUSCO na Abel Kavanagh. Karibu kwa maoni yako kuhusiana na mambo haya yanayoendelea katika nchi ya Kongo.